Mtazamaji wa Machi TV, mbele yako ni shabiki wa Young Africans ambaye wametoka wakiwa na furaha mara baada ya mechi kumalizika Mzizima Dabi wakiona na ushindi wa magoli matatu. Mama, kwema?
Kwema vipi?
Jina lako?
Tausi na Solo Nkuba.
Sina Solo.
Nkuba.
Kuba.
Eh.
Bwana, naona leo umetoka kwanza, yani una pressure yoyote?
Sawa sawa.
Vipi sasa matokeo leo umeyapokeaje leo?
Nimepokea vizuri sana na niliyajua.
Niliyajua.
Mtoto akai na hela.
Mtoto?
Akai na hela. Halali na hela. Wewe atalia tu mtoto, mimi mama nimezaa. Mama, basi wewe mpe umnyenyekeze, akilala unachukua hela yako unakaa nayo.
Sasa leo mmetoka hapa, Stephane Aziz Ki magoli matatu amewapa ushindi. Na lipi la kuzungumzia? Kwanza tumzungumzie Aziz Ki.
Stephane Aziz Ki ni mchezaji ambaye tulimtegemea katika kazi hii anayoifanya kwa sasa hivi. Umeona eh? Huyu huyu Kifurugobe. Kifuru
Furugobe.
Nafikiri wenyewe mnamjua Feisal Salum. Alivyoletewa lile jembe akawa anafanya vitu vyake na sisi tuka tunavijua. Umeona eh? Akaanza oh, mara hivi mara hivi. Shida nini? Wewe umeolewa katika nyumba, kaja mke mwenzio. Mimi Muislamu, dini inaruhusu uwe mpokee mke mwenzio, ndio imani ya dini, na wewe dini umesoma. Sasa unasemaje? Kaja mtu, wewe binadamu, kesho na kesho kutwa utapata matatizo. Huyu atafanya kazi ile ya kwako wewe, analeta nyodo. Yanga ni kubwa kuliko yeye. Yanga ni kubwa kuliko mtu mwingine. Yanga ni kubwa kuliko uwanja huu wa Taifa, huu wa Benjamin Mkapa. Nafikiri umri wangu mimi nilikuwa naingia hiyo shamba la bibi kipindi kile wanacheza kina Kenneth Mkapa, kina Ali Machela Simba, kina Fikiri Magoso. Umenielewa? Kina Fikiri Magoso. Kiingilio hapo ilikuwepo shilingi 50,000.
Shilingi 50.
Shilingi 50. Ilitoka shilingi 50 ya konzi, ikaja shilingi 50 ya noti. Uwanja huo hapo, Simba upande huu, Yanga kule. Kipindi kile hakuna utandawazi. Mechi inatangazwa na Radio Tanzania, lakini watu wasiofika uwanjani wanasikiliza redio. Kenneth Mkapa kashapiga mbili Simba. Umenielewa sijui? Kwa hiyo mpaka sasa hivi tuna maendeleo. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, tunashukuru Chama cha Mapinduzi kwanza. Chama katika maendeleo. Mimi ni mwenyekiti wa BAWACHA.
Kwa hiyo ina maana ubingwa sasa safari hii Young Africans lazima muchukue, kwa sababu leo ilikuwa ni mechi ngumu leo dhidi ya Azam FC ambao walisema wanataka kulipa kisasi. Pengine sasa ndio ubingwa msimu huu mara nyingine tena.
Wao waliongea kutokana na yule ndugu yetu. Hivi wewe kwa mfano mtu anataka kukudhuru wewe, au sio? Anataka kukudhuru wewe mwandishi, si upo nyumbani kwako, atajua umelala wapi, chumba gani na saa ngapi umeingia nyumbani, au sio? Huyo mtu anaweza kukufanyia ubaya. Ye mwenyewe anathibitisha kwamba yeye Yanga. Pale walivyofungwa Azam, akiingia chooni anaenda kuchekelea.
Kuchekelea. Ulimuona? Anashangilia kabisa.
Anashangilia. Uwezi hata siku hii ukachukua treni ukaliweka baharini. Uwezi. Wewe ushaona pale posta, ushaona kivukoni pale, ushaona treni linapita baharini pale, ila treni inabeba kwenye meli. Ushaona ndege inapanda kwenye, inaruka kwenye reli. Kwa hiyo yule ye mwenyewe Yanga, ila anatapatapa tu. Na ndio maana kipindi cha nyuma mtu anapoingia katika hizi timu mbili anaapishwa. Sasa yule pale yule ye mwenyewe kwa kauli yake sikashasema mimi Yanga mpaka nyumbani kwetu Zanzibar, mama yangu, familia yetu wote Yanga, lakini simtaki injinia. Sasa umkatae injinia manake nini? Wewe Mume kapendwa na mama yako, wewe umwiti baba? Mimi hapa si mtu mzima na mtoto mmoja, mtoto wangu mimi wa kiume, nimchukue mzee mwenzangu niishi naye yule mtoto eti asimwite baba yule, si atakosa adabu? Sasa kwa nini yeye atuwekee masharti? Mtoto mdogo tu. Hata historia muulize sasa hivi Yanga ilianzishwa vipi, ilifanyaje? Tena kuna kipindi kinginewe mimi naweza nikamkosea adabu au nikamwambia kweli akome. Hana adabu. Yanga ndio aliyomfanya afike pale. Yanga ndio aliyomvumilia kuwepo pale, sio yeye, hata watu wenginewe, hata kina Clement Mzize pale ndio tuko nao tangu alikotokea. Sasa hivi utamaduni wa Kitanzania umepotea. Zamani mwanaume anaenda kutailiwa nyumbani kwao polini.
Oyo.
Kabla hajatailiwa anafundishwa maadili kwamba 1, 2, 3, hichi usifanye, hichi acha. Kwa mwanamke unakuja kufanyaje? Kufundishwa, ndo tunaita kufundwa. Sasa yule Fei hajafundwa, sio kuwatukana Yanga, sio kumtukana eti yeye injinia sisi anatusaidia. Tulikuwepo tunachanga, mimi mwenyewe nimechanga, tunachanga mechi jamani. Msola yupo amefikia kusema jamani, hali mbaya, kitu tunakipenda, tufanyeje? Kwenye matawi tuingie. Baba wa watu kaingia fronti, umeona eh? Wanachama tukajua nini tufanye.